Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mabingwa wa nchi ambao sasa hivi wako kule nchini Morocco wakiweza kujiandaa na msimu ujao. Sasa msimu uliopita uliweza kushuhudia mafanikio baada ya kuweza kutoa kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara mara nne mfululizo kumlazi, wakiweza kuliweka kimiani, huku wakiweza kuchukua mara mbili mfululizo kombe la FA baada ya kuweza kumpiga Young African pale mkoani Kigoma bao 1-0. Pia unazungumzia washindani kwenye klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kutolewa na Kaizer Chiefs, lakini wao wanakuambia kutoka kibabe kwa sababu aggregate zilisoma 4-3, kalikosekana kabao kamoja tu. Sasa upana kikosi cha Simba unaufahamu na shughuli yake unaifahamu, japokuwa ameweza kuondoka majembe mawili, lakini usajili uliofanyika ni usajili kama wanasajili timu nzima. Yani unaambiwa kama mifuko imeweza kufunguliwa na kama pesa imeweza kumwaga, ukiweza kushuhudia majina makubwa ya wachezaji kutoka sehemu mbalimbali barani Afrika, wengine wakiweza kutizamiwa kwenda kucheza EPL ya kule nchini Uingereza, lakini wakatua Wekundu wa Msimbazi na kuweza kuwaacha midomo wazi na mashabiki wengi wa soka barani Afrika. Sasa hayo yote ni maboresho ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuweza kujiandaa na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo yanaanza mwezi wa 9, pamoja na Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la FA na makombe mengine ambayo Wekundu wa Msimbazi ataweza kushiriki. Sasa maboresho ya kikosi hicho yanafanyika kule nchini Morocco ambako ndo wameweka kambi yao kwa ajili ya maandalizi ya siku 10. Sasa Wekundu wa Msimbazi unafahamu kwamba leo hii wana mchezo dhidi ya FAR Rabat ya kule nchini Morocco. Wameomba kuweza kutesti mitambo kama kweli vitu vilivyosajiliwa vimo ama havimo, ili kuweza kujua kwamba wanafanya nini mapema kabisa, kuweza kujua nini watachokifanya kama maboresho waweze kuyafanya. Sasa unaambiwa kocha Didier Gomes da Rosa ameweza kutangaza majina ya wachezaji 6 ambao watakosa mchezo wa leo. Unaweza kusema kwamba hili ni pigo kwa Wekundu wa Msimbazi kwa sababu hii mechi ukiachana kuwa ni mechi ya kirafiki, pia ni mechi muhimu kabisa kwa sababu ndio mchezo wa kwanza toka Ligi Kuu Tanzania Bara kuisha na makombe mengine kuweza kuisha. Kwa hiyo inafanya kama ni comeback ya kuanza moja msimu wa 2021-22. Sasa mtu wa kwanza ambaye atakosekana katika mchezo huu, hapa nazungumzia Pascal CG Wawa. Wawa unaambiwa kwamba kidogo afya yake kidogo imeshinda kuendana na mazingira ya kule nchini Morocco. Unafahamu kwamba sasa hivi kule nchini Morocco kuna joto kali sana, unaambiwa kiasi kwamba imekuwa kidogo haileti mazingira mazuri kwa Pascal Wawa kucheza kwenye mchezo huu. Mtu mwingine nazungumzia John Raphael Bocco. Unaambiwa Bocco pia ni majeruhi, kwa hiyo hawezi kutokea katika mchezo huu. Mtu mwingine unazungumzia Perfect Chikwende. Chikwende ni moja kati ya wachezaji ambao wanaachwa na Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hata kwenye program za Wekundu wa Msimbazi unaambiwa kwamba hayumo, ni kama amekwenda tu kula bata. Ukitizama hata picha za Wekundu wa Msimbazi huwezi kumtizama Perfect Chikwende akifanya mazoezi, kwa hiyo unaambiwa hayupo kwenye program, kwa hiyo atakosa mchezo huu. Mtu mwingine ni Tadeo Lwanga, huyu ni kiungo mkata umeme, unaambiwa pia ana majeruhi katika kifundo chake cha mguu, kwa hiyo leo hataweza kutokea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, atatafuta mbadala mwingine. Mtu mwingine anazungumzia Joash Onyango, beki namba 5, beki kisiki, beki mwenye uhodari wake, leo atakosa mchezo huu.
Pia unaambiwa kwamba ni majeruhi baada ya kuweza kuumia katika mazoezi kwa siku ya juzi. Mtu mwingine ni Aishi Salum Manula ataweza kuwepo katika mchezo huu. Kwa hiyo haya ndio majina ya wachezaji ambao watakosa mchezo wa leo. Weka kwa maoni yako kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa.